Popote roho ya mauti inapokuwepo,
Anywhere where there's spirit of death,
hizo kesi huwaga zinakuwa complicated sana.
these cases are usually very complicated.
Mara nyingi huwaga hatuwezi kuigundua mapema hii spirit
Many times we can't discover the spirit early on
mpaka imeshafanya inachotaka kukifanya.
until it's accomplished what it wanted to do.
Watu wengi tunashtukia tunahitaji maombi
Many of us realize that we need prayer
wakati uharibifu umeshafanyika.
while the destruction has already happened.
Ninapozungumzia mauti,
When I speak about death,
sizungumzii tu wewe kufa.
I'm not only speaking about you dying.
Lakini kuna watu wanaweza wakasema,
There are people who could say,
mbona Yesu alishashinda mauti?
but Jesus defeated death.
Inakuwaje tena tunazungumza habari za mauti?
Why are we still speaking about death?
Ni kweli shetani hawezi kumuua mtu,
It's true, the devil can't kill someone,
ila anaweza kupelekea kutengeneza njia za huyo mtu kwenda kufa.
but he can create ways for that person to die. Lord.
Ndio maana mtu anapokufa hakuna hospitali inasema amekufa na shetani.
That's why when someone dies, there's no hospital that says he died from the devil.
Watasema amekufa na sukari, amekufa na kansa, amekufa na pressure.
They said he died from diabetes, or with cancer, or with blood pressure.
Lakini behind the scene
But behind that,
kuna spirit inayopelekea huko.
there's a spirit that leads to it.
Sasa kabla yote hayajatokea,
So before all that happens,
huwa kuna kuwaga na mwanzo wake.
there is always a beginning.
Fungua kitabu cha Mithali
Open to the book of Proverbs,
mlango wa 14 mstari wa 12.
chapter 14, verse 12.
Anasema iko njia
He says, there is a way
ionekanayo njema
that seems right
machoni pa mtu,
to the eyes of a man,
ila mwisho wake
but its end
ni njia za mauti.
is the way to death.
Mara zote nilipokuwa nikisoma mstari, nilikuwa nasoma hivi: ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu,
Whenever I read this verse, I would used to read it this way. There is a way that seems right to a man,
ila mwisho wake ni mauti.
but its end is death.
Nilipokuwa nikisoma nikagundua kuna neno huwa naliacha.
But as I was reading, I realized there's a word I missed.
Anasema ila mwisho wake ni njia za mauti.
He says its end is the way to death.
Haisemi njia ya mauti.
It doesn't say the way to death.
Biblia haisemi ipo njia ionekanayo njema machoni pa Mungu.
The Bible doesn't say there is a way that seems right in the eyes of God.
Manake Biblia inamzungumzia mtu,
That means the Bible speaks of a person
tena ni mtu ambaye ni makini sana,
who is very careful.
ameitafakari hiyo njia
They've really reflected on this way
mpaka akafika kwenye conclusion
until they reach the conclusion
kwamba hii njia ni njema.
that this way is the right way.
Manake anazungumza, anasema
That means he speaks and says,
macho ya mtu ya kawaida
a normal person's eyes,
ni ngumu sana
it's very difficult to realize the way that is not right.
kugundua njia isiyo njema. Anapozungumzia machoni pa mtu, manake anazungumzia kumbe kuna jicho jingine
When he speaks regarding a person's eyes, that means there is another eyes that is not human eyes,
ambalo sio la mtu, linaweza kuangalia njia hiyo hiyo, nilikaona hiyo njia haifai.
that can look at the very same path and see that it is not right.
Ukitaka kunielewa
If you want to understand me, just ask yourself,
wewe jiulize, mara ngapi ulitaka kufanya biashara
how many times you wanted to do business?
na ulipoiangalia ile biashara
And when you looked at that business,
uliona namna ambavyo ni njema.
you saw how it was right for you.
Wakati mwingine hata kabla hujaanza ulikuwa unajiona utakavyokuwa bilionea,
Sometimes even before you started, you saw yourself becoming a billionaire.
na kuna mashuhuda uliwatafuta wakakushuhudia namna ile biashara ilivyowatoa.
And there are witnesses that you looked for. And they told you how that business worked for them.
Lakini siku ulipoamua kuingia,
But the day you decided to begin,
grafu ilipanda tu vizuri,
the stuff started well.
ulianza kupata, ulianza kufurahia.
You started to earn. You started to enjoy it.
Lakini biashara hiyo hiyo ambayo ilikufanya uione njema ndio iliyokuingiza kwenye madeni yasiyotamanika.
But the same business that made you see it's right is the one that made you go into debt.
Manake kwenye macho yako ilikuwa ni njema sana.
That means in your eyes, it was a very good business.
Sasa ukifikiria kwa makini
So when you think carefully,
utagundua mwandishi wa Mithali
you realize the author of Proverbs,
anazungumza kwa habari ya mauti.
he speaks regarding death.
Anasema hii spirit ya mauti huwa haionekani mwanzoni mwa jambo,
He says the spirit of death is not seen at the beginning of an event.
huwa inagundulika mwishoni,
You find out at the very end.
na mara nyingi mwishoni huwa imeleta madhara makubwa.
And many times at the end, it has brought great destruction.
Kwa hiyo nikiweka kwa mfano huu utaelewa.
Now you'll understand this way.
Unakumbuka kipindi kile una fall in love?
Do you remember the time when you fell in love?
Hapo lazima kila mtu ataelewa.
Everyone will understand this.
It seems kwamba hayo ndo mahusiano pekee kwenye hiyo dunia.
It seems like that's the only relationship in the world.
Leo yako wapi?
Where is it today?
Na hakuna mtu angekushauri
And no one could have advised you for you to believe them.
ukamwamini. Sometimes even a prophecy ungekuja na bado ungeupinga.
Hata unabii, if it would have come, you would have still gone against it.
Tusome kitabu cha Ayubu
Let's read the book of Job,
mlango wa 28 mstari wa 22.
chapter 28, verse 22.
Sasa kuna kitu kipya kinakuwa introduced hapa.
There's something new introduced here.
Anasema uharibifu na mauti husema.
Destruction and death say.
Manake wanafanya conversation.
That means they're having a conversation.
Wana muda wa kujadili.
They have time to discuss.
Kwa lugha rahisi tungesema hawa ni my best friends.
We're speaking easily that they are best friends.
They work together.
Wanafanya kazi pamoja.
Na popote utakapomkuta mauti, rafiki yake anatangulia.
And anywhere where you find death, his friend proceeds.
Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kujua mauti yuko sehemu,
So the first symptom of knowing death is around
utamkuta nani? Utamkuta best friend, anaitwa uharibifu.
is called destruction.
Kabla mtu hajafukuzwa kazini,
Before someone is fired from their job,
inawezekana mwaka mzima kuna uharibifu ulikuwa unafanyika.
maybe the whole year, destruction had been happening.
Ni kwa sababu huyu mtu tu hakuwa na ufahamu wa hichi ambacho ninakifundisha, ili ajue kutoka kabla mauti haijafanya kazi.
It's because this person didn't know of what I'm teaching. To know to leave before death starts to operate.
Ukianza kuona nyumbani umeshika kitasa, kitasa kimevunjika.
When you start to see at home, when you hold on to the tassel, it breaks.
Umerudishia mlango, mlango umeanguka.
You close the door, the door falls.
Unamimina chai, kikombe kimepasuka, umeungua.
You pour the tea, it breaks and you're burned.
Umechukua dekio, unataka kudeki, umeteleza kwenye tiles, umevunjika.
You want to mop, you fall and you're hurt.
Unataka kukimbia hospitali uwashe gari, gari haliwaki.
You want to run to the hospital, the car doesn't run on.
Unampigia fundi, fundi anasema sina pikipiki.
You call the mechanic, he says, I can't get there.
Manake kuna bwana nani? Uharibifu.
That means there is destruction.
Kumbuka nimekwambia, shetani hawezi kumuua mtu, especially aliyeokoka.
Remember I told you, the devil cannot kill someone, especially someone who's saved.
Ila hizi spirit kitu inachokifanya, inakupeleka kwenye mazingira ambayo
But what these spirits do, they take you to a situation which
mwili wako unakuwa hauwezi tena.
your body can no longer go through.
Wanaweza kukupeleka kwenye stress za madeni,
They can take you to stresses of debt,
ikakusababishia pressure,
to cause you high blood pressure, and you will get sick,
ukaugua, ukaumwa, alafu inafika sehemu mwili wako hauwezi kubeba tena ile spirit,
and your body can no longer handle it.
kwa unakufa.
So you die.
Lakini kinachokuwa ni pressure.
But what kills you is the pressure.
Lakini waliotengeneza njia ili uweze kufikia huko
But the ones who created the path for you to reach there is the spirits.
ni nguvu za giza. Sasa Biblia inasema
The Bible says,
uharibifu na mauti husema,
destruction and death say,
tumesikia habari zake
we have heard a rumor of it
kwa masikio yetu.
with our ears.
Na nitakuonyesha namna kibibilia ambavyo inaweza kutengeneza mtu akaja kwenye maisha yako.
And I'll show you biblically how it can make someone to come to your life.
Ndio maana ni lazima uwe makini sana.
That's why you must be very careful.
Ndani yako kunapochemka juu ya jambo, utashangaa wakati hicho kitu ndo kinachemka, unaweza ukashangaa kuna mtu ana chip in, anaanza kukuonyesha njia kwenye hilo eneo.
When there's something inside of you, you'll see the moment that thing is bubbling, someone will come and chip in. They'll start to show you a path.
Kabla hujashukuru kwamba ni divine helpers, be very careful.
Before you think that it's a divine helper, kuwa makini sana.
Wanakuwa na conversation.
They have a conversation.
Na conversation yao kubwa, tumesikia anachokiwaza, tumesikia anachokisema, tumesikia kwa habari ya prophecy yake.
And their largest conversation, we have heard what he's thinking. We have heard what he's saying. We've heard regarding your prophecy.
Na ndio maana wakati mwingine baada ya prophecy life become more difficult.
And that's why sometimes after a prophecy, maisha yanakuwa magumu zaidi.
Baada ya Mungu tu kuzungumza kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni, shetani ndo akachip in.
After God speaking that this is my son in whom I'm pleased, listen to him, the devil comes through.
Akaenda akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, kwani hakusikia?
He said, if you are the Son of God.
Fungua kitabu cha Luka
Open to the book of Luke,
mlango wa 22 mstari wa kwanza na wa pili.
chapter 22, verse 1 and verse 2.
Biblia inasema shetani akaenda akamwingia Yuda.
The Bible says Satan entered into Judas.
Shetani alijuaje kwamba kuna watu wanatafuta njia?
How did Satan know that there's people searching for a way?
Kwa sababu mauti na uharibifu vinasema tumesikia kwa masikio.
Because death and destruction, they said, we have heard by our ears.
Manake kwenye ile meeting walikuwa wanasikiliza.
That means in that meeting, they were listening.
Biblia inasema shetani akamwingia Yuda.
The Bible says, Satan, he entered Judas.
Alafu ghafla Yuda akapata mawazo.
And suddenly Judas had an idea.
Alafu akatokea katikati ya kikao.
And then he went in the meeting.
Hakukuwa na mazungumzo kati ya Yuda na wale wazee,
There was no conversation between Judas and those elders.
lakini spirit zilikuwa aware.
But the spirits were aware.
Kama spirit zinaweza kumchukua Yuda zikamleta kwenye meeting, zinashindwaje kumchukua mtu zimlete kwenye wazo lako la biashara?
If the spirits can take Judas and bring him there, how couldn't they bring someone to your business idea?
Zinashindwaje kumchukua mtu akawa partner kwenye kampuni yako?
How couldn't they make someone a partner in your company?
Zinashindwaje kumwandaa mke ili aje kuharibu huduma yako?
How couldn't they prepare a wife so he can come and ruin your ministry?
Shetani alipoingia ndani ya Yuda, Yuda ghafla akawa na njia.
When Satan entered Judas, suddenly Judas, he had a way.
Akamwambia, msijali, msijali, kuna njia moja nitaitumia ambayo itaonekanika njema.
He said, don't worry, don't worry. There's one way I'll use that will seem good.
Watu wengine wote wataona nitaenda kumbusu, lakini nyuma ya busu kuna mauti.
Others will see me kissing him, but behind the kiss, there is death.
Lakini wanafunzi wenzangu wote wakikaa wakiwa wanaangalia watashangaa, maana kwenye siku hiyo hakuna mwanafunzi yote aliyembusu Yesu.
But when my disciples sit and they look, they will be amazed. But in that day, no one else would have kissed Jesus.
I am the only one.
Mimi peke yake.
Nitafika pale, nitamhug, alafu nitambusu.
I will go there and I will hug him and I will kiss him.
Sasa ona Yesu alivyo smart.
So see how Jesus is smart.
He was a prophet.
Yeye alikuwa nabii.
Anajua how this spirit can operate.
Anajua jinsi hizi roho zinafanya kazi.
Yuda kamsogelea, kamkumbatia, kaleta shavu lake.
When Judas came, he hugged him. He brought his cheek.
Akamwambia, bwana mdogo, yani unanisaliti kwa kunibusu?
He said, you're betraying me by a kiss.
Wanafunzi wengine wote wakiangalia wanaona busu.
All the other disciples, when they look, they see a kiss.
Yesu akiangalia anaona mauti.
When Jesus looks, he sees death.
Ndio maana wakati mwingine sio kila mtu akikucelebrate kwenye hicho unachokifanya inafanya hiyo njia kuwa sahihi.
That's why sometimes, not when everyone celebrates you in what you're doing, that makes the path to be right.
No, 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 no.
Teaching you this, I want you to evaluate your life.
Nataka ujievaluate kwenye maisha yako. Utaanza kudetect njia
You will start to detect ways that the enemy uses.
ambazo adui anazitumia. Kuna mtu ambaye anatakiwa kutekeleza mauti na yuko ndani ya 12.
There is someone who's supposed to commit death, and it's within the 12.
Ngoja nikwambie, it's better kuwa na marafiki hata kama wameokoka, but be careful.
And let me tell you, it's better to have friends, even if you're saved, lakini kuwa makini.
Be very careful.
Kuwa makini sana.
Uwe na asilimia za kuwaamini watu.
Have a percentage of trusting people.
Usimpe mtu 100.
Don't give anyone 100%.
Na nataka ufahamu, Yuda alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa karibu na Yesu.
And I want you to know, Judas, he was one among the closest people to Jesus.
Shetani ndani ya Yuda, very close to Jesus.
Satan inside Judas, karibu sana na Yesu.
Na huyo pepo wa manifest.
And the spirit doesn't manifest.
Na issue zote zinazohusiana na huduma
And everything concerning ministry continues as usual.
zinaendelea kama kawaida. Na shetani yuko ndani ya Yuda.
And Satan is inside of Judas.
Baada ya Yuda kumkumbatia Yesu, na kumbusu, na wakapata njia na wakaifanyia kazi.
After Judas Hugging Jesus and kissing him. And he got away and he worked.
Wakamkamata Yesu, yakatokea yaliyotokea.
They captured Jesus and everything else unfolded.
Hii spirit ikawa imemfikisha tayari Yuda sehemu ambayo hawezi kugeuka tena.
This spirit, it had taken Judas, the place where he can no longer turn back.
Kumbuka nimekwambia hii roho haiui, ile inakupeleka sehemu ambayo wewe mwenyewe ndio unaenda kujimaliza.
Remember, I told you, this spirit doesn't kill, but it leads you somewhere where you go and finish yourself.
Baada ya azimio kutekelezeka,
After the goal was fulfilled,
yule shetani alitakiwa aendelee kukaa kwa Yuda.
was Satan supposed to remain in Judas?
Kuna sehemu shetani akikufikisha
There's a place when Satan takes you, he leaves you.
anakuacha, na akikuacha you become aware.
And when he leaves you, unaanza kugundua.
Ona Biblia inavyosema.
See what the Bible says.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta,
He regretted.
akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha.
He regretted and returned the 30 pieces of silver to the chief priests.
Akagundua kwamba amefanya kisicho sahihi.
He realized that he did something wrong.
Zile hela alizopewa akakimbia kuwarudishia.
The money he received, he returned it to them.
Nataka ujiulize swali moja.
I want you to ask yourself, why didn't Judas
Kwa nini Yuda hakuseek help kwa hawa disciple 11?
seek for help to the 11 disciples?
Kwa sababu hawa watu walikuwa na ukaribu.
Because these people, they were close.
Kwa nini hakuseek help kwa hawa disciple 11?
Why didn't he seek for help from the other 11 disciples?
Kitu ambacho spirit hii inafanya kazi ili iweze kutimiza azma yake, inakuisolate na sehemu unayotakiwa kupata msaada.
Something what the Spirit does in order to fulfill its goal, it isolates you from where you can receive help.
Kama una marafiki ambao ni waombaji wazuri sana na ni genuine, wana wito ndani yao na wanamaanisha, automatically ndani yako utaanza kuona utamani kuomba na wale.
If there's friends that are very good prayers and they're true and they have a calling in them and they're true, automatically within you, you no longer want to pray with them.
Unaenda kutafuta ka group kingine cha maombi ambao ni ka group cha Kichina kabisa,
You find another prayer group that is not a real group.
watu ambao they cannot help you.
Watu ambao hawawezi kukusaidia.
Ona Biblia inavyosema.
See what the Bible says.
Wakasema, haya basi sasa yatupasa nini? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga.
Himself.
Wala sio shetani aliyempeleka kujinyonga, ila alitengeneza njia.
It was not Satan who took him to kill himself, but he created the way.
Na kuna level ilifika, hakuna namna Yuda angeweza kurudi nyuma.
And there's a level it reached. There's no way Judas could have gone back.
Ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, ila mwisho wake ni njia za mauti.
There is a way that seems right in the eyes of man, but its end is the way of death.
Simama hapo ulipo.